Huku kiwanda cha burudani nchini Tanzania kikigubikwa na sintofahamu, mvutano wa maneno wa hapa na pale, stori za kila uchao, nini kimetokea nini, wapi kimekuwaje, na mambo mbalimbali, mara tuzo, msemaji na staff kama hizo, wengine wameendelea kuonyesha mafanikio makubwa zaidi ambayo wanayapata kutokana na huo mziki. Ukimzungumzia msanii kama Harmonize, ni moja kati ya vijana ambao wamekuja kuwaaminisha watu kwamba unaweza ukasimama kwa miguu yako mwenyewe na ukatembea kama si kukimbia kabisa kuyafuata mafanikio yako. Imekuwa ni ngumu sana kwa vijana wengi sana kuamini kwamba anaweza akafika mbali zaidi akiwa mwenyewe mpaka ashikwe mkono au awe na mtu yoyote pembeni yake ama karibu yake ambaye alitangulia katika kitu anachokifanya. Sasa Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kufuta ile mentality katika bongo za watu wengi sana, na haya ni mafanikio makubwa ambayo ameshare na sisi kupitia Insta story yake, bonge moja la inspiration, lakini pia yanatia nguvu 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 sana maeneo ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa tuseme yameinua nguvu ya upambanaji kwa baadhi ya wasanii tofauti tofauti, lakini pia wasanii wachanga kwa wakubwa. Na hii ndio pale unapokuja kuwa na maana halisi kabisa ya mpambanaji, maana halisi kabisa ya kijana anayepambana. Harmonize kafikisha jumla ya viewers wengi zaidi katika mtandao wa Boomplay. Hapa ni Boomplay pekee, hatujaenda huko YouTube, hatujaenda Spotify, hatujaenda Deezer, hatujaenda kwenye Tidal, lakini na mitandao tofauti tofauti ambayo inatumika kuuza na kusikiliza muziki. Ni hatua kubwa sana kwa Harmonize, lakini kuna mengi makubwa zaidi aliyoyafanya. Ni yapi? Ungana nami sambamba kwenye hii video. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa uchambuzi wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kama nilivyojaribu na kukujuza hapo awali kwamba miongoni mwa wasanii ambao wamekuja kuwaaminisha watu kwamba unaweza ukasimama mwenyewe na ikawezekana, basi ni Harmonize. Harmonize amekuwa miongoni mwa watu ambao ni spirit kubwa sana ya upambanaji. Of course, amepambana kwa namna alivyoweza, amepigana vile anavyohisi ni sahihi kufikisha ama kuendesha game yake hapa ilipo, na leo anasherehekea viewers zaidi ya milioni 60 katika mtandao wa Boomplay, yani zile streams za muziki wake. Amesema Harmonize has reached, tena imepostiwa na Boomplay wenyewe. Amesema congratulations Harmonize, amesema Harmonize has reached over 60 million overall streams, kwamba akafikisha zaidi ya milioni 60 ya mkusanyiko mzima wa streams zake Boomplay Home of Music. Hii ni list ambayo imetolewa na Boomplay, lakini Harmonize mwenyewe kashare na sisi vitu vingi sana kupitia Insta story yake. Kashare namna ambavyo Bakhresa ni ngoma ambayo imeendelea kwenda zaidi, imekuwa kubwa kwa upande wake na mambo kama hayo, lakini pia ameendelea kutuonyesha wazi kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao hatishiki wala hasumbuliwi na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kwa upande wake. So Harmonize ukizungumzia si vijana wa mchezo mchezo kiuhalisia, ni moja kati ya vijana ambao wamekuja kuuaminisha umma kwamba wanaweza wakafanya vitu vingi vikubwa, na miongoni mwa kitu ambacho leo ameshare na sisi ni kutuonyesha mazingira yaliyopo ndani ya Konde Village, mjumba anaoishi, na amekuwa akipigia picha hapo nyingi nyingi akionyesha aina mpya ya keyboard ya mapiano aliyoiweka sebleni, na leo alikuwa anaonyesha video moja kubwa kabisa yenye ubora mkubwa pia ambao anafurahia ama anazidi kuonyesha tangazo la ndugu zake, partner zake Bongo Don ambao amesign nao biashara kama ambassador, akiendelea kupromo kinywaji hicho, lakini pia Akionyesha mazingira halisi ya nyumbani huku akiandika Happy Sunday. Ukizungumzia muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, sidhani kama unaweza ukapuuza kitu ambacho anakifanya Harmonize. Harmonize kuhusiana na Bakhresa aliweka wazi kabisa kwamba bila shaka huu wimbo unazidi kukujenga kiimani na kukufanya uwe mtu mwema zaidi. Umtangulize Mungu, utosheke na ulicho nacho. Yes, na huo ndio uhalisia wangu. My music is more about life and people. I can sing about love and some fun things sometime, but this is real me. Stay connected. Akimaanisha kwamba huu ndio uhalisia wangu, muziki wangu unahusu maisha zaidi, lakini pia na watu. Naweza nikaimba kuhusu mapenzi, naweza nikaimba pia baadhi ya vitu vya furaha wakati mwingine, lakini kuigusa jamii, huu ndio uhalisia wangu mimi. Karibu ungane na mimi. So huu umekuwa ni ujumbe ambao Harmonize aliutumia kwenye kujibu zile kashfa, watu wakisema alikosa ambao ubarozi kwa Bakhresa, alienda akatimuliwa ofisini na stuff kama hizo. Ni kama alikuja kuwajibu kwamba jamani, mnayozungumza nyie si target yangu mimi kabisa. Target yangu ni kuigusa jamii yangu na kufikisha ujumbe pale panapostahili. Unazungumziaje juu ya hustling za Harmonize? Kiuhalisia ni moja kati ya vijana ambao nadhani wanaongeza nguvu zaidi hata katika timu yake. Kuna moja interview tulifanya na Chidi, anakwambia tangu ameondoka kule alikokuwa na hapa alipo sasa, mabadiliko yapo ni makubwa sana. Na anasema haimaanishi kwamba kuna familia ambayo haikuwa na upendo, haikuwa na umoja kwa upande wake, ila isipokuwa huku aliko sasa, akimaanisha Konde Music Worldwide, anasema wanauishi muziki, kwamba wanafanya muziki kuliko kitu chochote. Anasema muziki ni maisha yao huku, wanafanya muziki kila mara, kila wakati na popote pale walipo. So anasema kila uchao wao ni studio na kila wanapoingia kulala bado wanaendeleza kurekodi. So anasema wanarekodi kwa kiwango kikubwa sana. So Harmonize mafanikio ya kufikisha zaidi ya streams milioni 60 katika mtandao wa Boomplay si jambo la kubeza hata kidogo. Vipi ukija kuchanganya na YouTube, ukachanganya na mitandao mingine ambayo inauza muziki, utakuja kugundua yupo katika namba ambazo si za kubeza wala si za kuchukuliwa poa. Sisi kama wadau wa burudani tunatoa pongezi kwa Konde Music Worldwide, lakini pia kwa Harmonize mwenyewe kwa nguvu kazi aliyoiwekeza, lakini pia na support kubwa zaidi ambayo amekuwa akiionyesha. Sasa acha comment yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji. Nadhani pia nakumbuka kwamba ni miongoni mwa kipindi ambacho Konde Music Worldwide itakuwa busy zaidi kwa sababu Anjella anatakiwa aachie video na tayari imeshatoka. Kuna video ya Chidi inatakiwa itoke, kuna video ya Killy inatakiwa itoke, bado Ibra Konde Chinga mwenyewe naye anatakiwa aachie project. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja. Hongera Harmonize, pongezi Konde Music Worldwide. Hakika Bongo Flava inaenda kuiheshimisha Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Keep on supporting a good music, whether from any kind of record label or any artist which you think who you think is doing great. So wewe endelea kumsupport msanii yoyote ama kusapoti mziki mzuri, haijalishi unatoka katika kundi gani ama unaimbwa na msanii gani, ili mradi ni mziki mzuri, endelea kusapoti. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi usisahau kusubscribe na kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.